Yes, shukran sana kwa wewe ambao unaendelea kutizama Boss TV. Kama kawaida, Kaka Issa ndio niko hapa leo, niko na mazuri mengi. Najua tumeongea mambo mengi sana kitambo, lakini kuna mtu akanambiaje, mimi natamani kula nyama sana. Kuna mahali nikienda kila siku nakula nyama, lakini nikakuta kwamba ni moja ya biashara ambayo inafanya vizuri, ni moja ya hustle ambayo ukifanya na ukizingatia kile ambacho utaweza kukisikia itakuwa kinafanya vizuri sana. So akaniuliza, mimi nikitaka kufungua pia mimi niwe na nyama choma yangu maskani kwangu, au na nyama choma choma manyama, nitafanyaje, itakuwaje? Nikamwambia itakuwa vizuri, acha nikutafutie mtu, lakini bahati nzuri mtu mwenyewe leo nikampata, nikamwambia itakuwa vizuri, nikipiga story kuhusiana na hii hustle. So ni moja ya hustle ambayo mimi najua ukitizama kwa makini, ukikaa kwa kutulia utaenda kuenjoy, lakini nataka nikwambie kwamba kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram unaweza tafuta @BossTV, ama ukipenda katika upande wangu unaweza tafuta @KakaIssa. YouTube pia tunapatikana @BossTV, lakini kwa wale ambao kidogo wako nje ya nchi, wako abroad, pia wanaweza kutafuta katika tovuti yetu www.bosstv.co.ke. Unaweza ukatucheki pia ukapiga kuongea chochote kile ambacho unahisi kwamba ukikisikia itakuwa vizuri sana zaidi. Hustle ni bora, hustle kwa bora ni wewe ambaye unanitizama. Ukae kwa kutulia, uhakikishe kwamba unalitupia jicho, lakini endapo pia unapiga hustle zako kwenye harakati zako pia za michemiche za siku, hakikisha kwamba unajipatia mkate wako wa siku, itakuwa fresh tena. Unapopiga hustle unahakikisha kwamba jicho unalitupa kwenye runinga yako. Kaka Issa nimekwambia ndo dereva wako, ndo leo tunachoma choma manyama. Mimi pia nimegusagusa kidogo, na kama ulivyoona tukifanya fanya mambo yetu, hii ni vitu ambavyo vina ladha yake, vina utamu wake, kila tunasikia raha. So bro, inakuwaje?
Mimi niko fiti tu.
Mambo mazuri.
Mambo kabisa.
Naona tunakula nyama tu hapa.
Lazima hiyo kuliwe. Yeah.
Sisi tunachoma ama pia sisi tunazila?
Tunachoma na pia tunazila.
Kwa hivyo tunachoma na kuzila.
Yeah.
Da, itakuwa fresh. Sasa nimeona unakata kata kata, ilikuwa ina nyama nini, ya ng'ombe ama ya mbuzi?
Hiyo ni nyama ya ng'ombe, si ya mbuzi.
Yeah, na mbuzi wa mnafanya fanya pia mimi.
Eh, hiyo huwa tunafanya. Yeah.
Baadaye itabidi tutengenezea nyama ya gani ni tamu, ya mbuzi ama ya ng'ombe?
Yote inakuwa nzuri lakini ya mbuzi ndio inakuanga the best.
Kwa hivyo ya mbuzi ndio kiboko.
Yeah.
Hiyo itabidi tutengeneze na kaugali kamoto hivi, alafu itakuwa fresh. Tukimaliza hii tukajiweke ndani tushibe mwana.
Kabisa.
Yeah, so kwa yule mtu ambaye hakufahamu, nataka uangalie kamera kidogo, muelezee wewe ni nani, unahusika na nini kidogo, alafu ndio tuendelee.
Okay, kwa msikilizaji, mtazamaji, mimi naitwa David. Mimi ni chef kutoka hapa Wademisi. Tuko hapa located here at Changamwe, Akambati Craft. Yeah.
Umesema wewe ni chef.
Yeah.
Hii ulianza lini rasmi kuchoma choma manyama?
Katika uchomaji wangu wa nyama nimeanza kutoka 2016.
2016.
Yeah.
Unachoma manyama.
Nachoma nyama. Yeah.
Kwa nini ukaamua kwamba nataka kufaa kuchoma manyama?
Kaamua kwangu kuchoma nyama, nilianza, hiyo ni kazi nilianza kutoka nikiwa utotoni mwangu.
Ukiwa utotoni ulikuwa unachoma nyama?
Nilikuwa na yani hiyo career, yani nilitaka kuchoma. Yani nilikuwa nataka kupishi kutoka kitambo.
So ukiwa mtoto ulikuwa na ndoto ya kuwa mpishi.
Yeah.
So ni kitu gani ambacho ulikuwa kinakufanya sana ukiwa mtoto hasa katika hii masuala mapishi? Kwa sababu mimi kulikuwa kuna jabosi changu mwingine aliniambia yeye kwamba alikuwa anapenda sana mapishi. Kiasi ya kuwa alikuwa anapata nafasi akiona kwingine kama ni dadake, kama ni mamake anapika, anachukua nafasi yake anaenda kukaa anamtizama kile kitu ambacho anakifanya ndio yeye aeleze vipi. Wewe kiupande wako ulikuwa unafanya nini kuhakikisha kwamba unapata ujuzi kabla hujaenda shule?
Kabla sijaenda shule na yani nilianza kusoma nikiwa kutoka primary. Utotoni mwangu nilikuwa nasema tu nataka kuwa chef. Na hiyo ni kazi niliyoipenda sana. Sababu ya kwanza kuipenda ilikuwa ni hii ni kazi ambayo katika maisha ya mwanadamu haitawahi isha. Kwa nini? Kila mtu lazima akule.
Kila mtu lazima akule.
Kila mtu lazima akule, chukua pale. Lazima kila mtu akule, hawezi kaa bila kula. Yeah.
Okay. So kitu gani ambacho kilikufanya kwamba utafanya kitu kingine, ulikuwa nayo ndoto kutoka utotoni na ukaamua kwamba mimi hata kitu vyovyote lazima nifanye? Ulikuwa na ari gani ama ulikuwa ni lengo lako kubwa sana kufanya hiki kitu ilikuwa ni nini?
Lengo langu kubwa ya kufanya hii kazi ni kazi ambayo nilijua siku moja nitakuja nifaidika nikifungua yangu. Kwa nini? Unaona hii kazi na hii kazi ya tuseme for example kazi nyingine. Hiyo kazi nyingine inaweza isha. Na ikiisha, hii ni kazi ambayo venye nimekuambia kutoka mwanzo haiwezi isha kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Haiwezi. Watu wanakula kila siku.
Watu wanakula, hata ufanye nini hauwezi kosa kula. Hata ufunge wiki mzima lazima ukule. Yeah.
So kabla ufike hapa ama kabla sasa ndio uanze, najua labda kuna mahali ulipitia ndio baadaye ukaja hivi.
Yeah, katika
Ulianzia wapi sasa ndio ufike sasa ufike hapa?
kihoteli ama kimasomo, asali zingine, mimi kwanza nilikuwa nauza chuma.
Labda pengine hustle zingine hivi alafu ndio Ulikuwa unauza chuma.
Chuma, space, yeah.
Yeah.
Baada ambapo nilikuwa nimetoka shule nikamaliza college.
Ulifanya kama muda gani hivi hapo?
Hii ama ya chuma.
Na hiyo ya chuma
Ya chuma nimefanya mwaka mzima.
mwaka mzima unauza chuma.
Yes. Naweza chuma. Sawa. Na nilikuwa nafanya hiyo ya chuma mwaka mmoja kutoka pale kuanzia 2017 nikaanza kwa nini nikaanza kuchoma hii nyama sasa.
Unaanza kuchoma nyama. So katika ule muda ambao umefanya kazi ya chuma, ule muda ambao sasa ulikuwa unapiga katika ile harakati zako za kuchoma chuma, je, ni tofauti kubwa na hii kazi yenye umefanya iko wapi?
Katika hiyo kazi ya chuma hii ni nusu.
Hii kidogo, hii ni nusu.
Si kidogo boss, ni penye tu imechoma ikajirudisha hivyo.
Imeiva vizuri.
Hii iko sawa hii.
Lakini nyama yako nayo wewe nayo vipi bwana? Hii si nyama, nyama gani?
Hii ni nyama soft. Salala.
Chukua hii.
Chukua hii.
Chukua hii.
Chukua hii. Okay, sawa. Iko sawa?
Imeiva vizuri.
Iko sawa.
Nini ya
Okay.
kata kidogo.
Hapo.
Haijachomwa hii.
So,
Katika hii kazi ya hii hoteli na kazi ya chuma tofauti iko kubwa. Kwa nini? Unaona kazi ya chuma wakati SGR iko imeingia, hiyo kazi ilikuwa. Lakini sasa baada ya SGR kuingia, unajua vitu vingine kutoka inakuwa ni ngumu. Sasa zile kamba huwa zinafunga ile road. Sasa zitakuwa zinatoka wapi? Kwa sababu kwa SGR zinafungwa kabisa.
yeah.
Sasa zikifungwa pale hakuna kubeba na road tena.
So biashara ni kama ikawa imeshuka hivi.
Ikawa imeshuka. Sasa kule kushuka ikabidi kwanza hii kazi. Kwa sababu hiyo ndio maana nimekuambia mara ya kwanza. Hii kazi kuisha ni rahisi. Hiyo ya chuma kuisha ni rahisi. Lakini hii ya hoteli si rahisi. Kwa nini? Hii kazi watu lazima wakule. Sasa baada ya hiyo kuuza chuma na kurudi hapa bado inaendelea. Yeah.
So katika ile biashara yako ya chuma, ilikuwa kwa siku labda pengine ama ukifanya ilikuwa inakupata kama pesa ngapi?
Ilikuwa ina depend. Kwa sababu pale unategea customer tu, mradi tu akikuja ni sawa, akikosa kuja ni hivyo hivyo.
Kwa hivyo ilikuwa ni kama kazi ya msimu
Yaani ni kama inaenda na msimu. Yeah.
na ulifanya kwa mwaka mmoja.
Yeah.
Kwa nini hukuiacha na hukuona labda inafanya vizuri? Haikuwa inakulipa vizuri?
Sasa kachumbari ndio hii. Baada ya sasa kuiacha, niliona ni heri tu niache nianze kazi nyingine.
So baada ya kuacha hiyo kazi ya chuma ukaenda kufanya kazi gani nyingine?
Baada ya kufanya hiyo, nilirudi kwa ile ile hoteli.
Ukarudi kwa hoteli.
Nakumbuka kwanza mimi hii ni kazi nimesomea. Si kazi nabahatisha.
Kwa hivyo hii kazi ya kuisomea katika upande wa kuchoma manyama ama kuichomea general kama chef.
Nimesomea katika all about yote ni catering.
Kati.
Nimesomea kila kitu. Yeah. Hakuna kitu siwezi pika, kila kitu naweza kupika.
Kwa hivyo mbali na kuchoma nyama unaweza kupika chakula kingine.
Zote, plata, pizza, kile yani fish finger, fish fillet zote.
Zote unaweza ukapika.
Yeah.
Iko? Hebu nataka tuongelee sasa uzuri wa hii kazi.
Sasa uzuri wa hii kazi iko na faida ya chuma. Katika hizo kazi ya chuma na hii kazi kuna tofauti.
Tofauti yake iko wapi sana?
Tofauti yake kwa nini? Lazima hapa upate. Lazima hapa utoke na pesa.
Hapo utoke na pesa.
Lazima utoke na pesa. Lakini kazi ya chuma pale kubahatisha.
Ya kubahatisha hiyo.
Unaweza bahatisha leo upate, kesho ukose. Leo unaweza pata profit nyingi, leo unaweza pata profit kidogo. Ama unakosa kabisa, inaenda hivyo hivyo.
So kwa siku unaweza ukachukua nyama kama kilo ngapi?
Kwa siku naweza choma hata kilo kama 30. Kupika fry hizo zingine naweza pika kama kilo 20, 25 hapo.
Na zote zinaisha.
Na zote zinaisha, lakini pia huwa ina depend na siku. Yeah. Sababu Monday, Tuesday, Wednesday hawezi fananisha na Friday, Saturday na Sunday.
Kwa hivyo katika hizo siku Saturday na Sunday wewe unauza sana.
Hiyo ndio huwa inakuwa high kwa sababu watu wako holidays. Yeah.
Hebu tuzungumzie hiyo siku ikiwa nzuri, tuseme tunaweza tukauza pesa ngapi?
Kwa siku ikiwa nzuri.
Siku ikiwa nzuri ya.
Kwa siku ikiwa nzuri kuchoma unaweza choma kama Kilo kama 50, unaweza choma kama kilo 40, kilo si zile nusu nusu, kilo.
Kilo.
Na hiyo unajua hiyo pia ni pesa hiyo.
Yeah.
Haya, kupika nyama kama fry up unaweza pika kama pa siku, kwa hiyo siku zenye ziko nzuri. Unaweza kupika kama kilo 60, 70 hapo.
Na zote zikaisha.
Na zote zinaisha.
Na labda siku labda ikisema labda riski haijafunguka vile kama unavyosema Monday na Tuesday ni zile siku ambazo biashara kidogo huwa iko sawa. Huwa tunaweka pesa ngapi?
Hiyo unaweza choma kama kilo 20 na kupika unapika 25 ama unachoma kilo 15 hivyo. Kama Monday, unajua Monday inaweza kuwa nzuri na kesho Tuesday inakuwa chini kidogo. Yeah.
So hizi nyama unazitoa wapi wewe?
Kuna butchery huwa ina supply, kuna supply ya Kasarani. Inaitwa Kasarani kwa pale Chani.
So kila siku unaenda kuchukua.
Kila siku ndio huwa wanaleta.
Unaleta.
Wanajua ile order wanaleta yote kila daily, Monday to Sunday.
Unajua kazi yako inafaa sana maandalizi mengi sana.
Sana.
Unafaa ujipange na mapema. Wewe unaamka saa ngapi kuhakikisha kwamba unatengeneza maandalizi yako
Kwa mko kwangu kufika hapo kuanzia maandalizi yangu ni kuanzia saa 10. Saa 10 nafaa kuwa nimetoka.
usiku?
Yeah, saa 10 na 10:30 nafaa kuwa nimeanza. Hii jiko lazima uitengeneze. Umeitengeneza vizuri. Ile jiko kufanya pale unafaa uitengeneze vizuri. Kuna ile maandalizi ya bone soup ndio at least watu by 5:30 wao wamekunywa bone soup.
Kwa hivyo customer tumesema anaingia kama saa ngapi hivi?
Customer tuseme kama kuanzia 5 5 washaingia.
Kwa hivyo ushaanza kuingia.
5 kuna wale wa chai, kuna wale wa bone soup. Hapo sasa unajua lazima ukimbizane na wale wa mapema mapema. Wai wai kidogo. Sasa ukikosa wale mapema hapo lazima ukose kitu. Yeah.
So, kabla utoke kwa nyumba, kitu gani ambacho wewe unafanya?
Kitu ya kwanza ni kuomba.
Kuomba.
Kwanza nikiamka, nafungua macho, naomba, natoka naoga, sasa najipanga na kuja kazi. Yeah.
Kwa nini unaomba?
Ndio Mungu, kila kitu unachofanya kwanza unatanguliza Mungu.
Kile kitu unachokifanya unatanguliza Mungu.
Lazima utangulize Mungu kwa sababu bila kutanguliza Mungu kila kitu, ndio maana unasikianga yeye ndiye huwa ndiye anapeana riziki yako, lazima ikuwe. Yeah.
Kwa mtu ambaye sasa anatamani pia yeye, kwa sababu kuna mtu ameniambia kwamba yeye ni mmoja wa customer ambao ni vitu ambavyo anapenda kula nyama choma, yeye kila siku lazima kula nyama choma. Sasa kuna kwamba ni moja ya biashara ambayo inafanya vizuri sana. So akawa anatamani pia siku moja aje afungue hiyo biashara afanye, lakini kuna vitu anataka kujua anafaa zingatie nini ndio anapofungua biashara kama hii.
Okay, kitu ya kwanza anafaa kufanya, kuna vitu anafaa kufuata kwanza. Kitu ya kwanza anafaa kufuata mahali kuna atafute ile place, atafute the main thing kutafuta ile capital. Ukipata capital vizuri, lazima unainuka.
Katika hiyo capital tuseme kama pesa ngapi?
Si ya pesa, capital ya watu. Kwa sababu unajua sasa huwezi kuja kufungua biashara hapa na huna watu. Hapo utakuwa unafanya nini?
Kwa hivyo lazima uanze kutafuta watu, uwe na watu, kuna watu yeah.
Lazima kwanza uangalie mahali kuna ile capital ya watu. Alafu baada ya kupata wale watu, unajua pale nikianza hii kazi, pia ina depend ni place gani, ni kazi gani unataka kuweka pale. Sasa unajua huwezi enda mahali hakunanga watu, alafu useme unataka kujenga hoteli, nani watakuwa wanaingia? Haya, huwezi enda mahali useme unafungua kibanda ya mboga na hakuna wateja. Sasa hiyo itakuwa ni hasara unafanya. Yeah. Ile capital ya mahali ya watu na ile capital ya place, unaangalia place. Ukiangalia place unajua hii place nikiweka hii kazi fulani itafaulu. Yeah.
Na tukija labda hapo kwa capital, tuzungumzie kuhusu mtaji, pesa sasa.
Okay.
Inafaa kuwa kama tuko tumejipanga na kama pesa ngapi hivi tukisha tunafungua.
Katika hiyo kazi unayotaka kufungua, ina depend zile pesa uko nazo na ina depend na ile kazi unataka kufungua. Sasa unajua huwezi sema unataka kufungua hoteli kama hii na uko na 10,000. Sasa haiwezi enda.
Sasa tuzungumze katika upande wako wa kuchoma nyama.
Upande wangu wa kuchoma nyama. Sasa for example ina depend unataka kuanza na kama kilo ngapi na capital yenye iko pale. Ndio maana nimekuambia unaangalia ile capital ya watu kwa sababu huwezi enda pale useme leo nitachoma kilo 10 na hakuna watu. Zizo hizo hizo utalala na hutalipa ile deni. Sasa lazima uangalie kama pale kuna watu, unaanza tu kidogo. Kama unaona unaweza anza na kilo 5, kilo 3. Ndio venye tu watu wanaendelea kula. Unajua saa hii asubuhi ukichoma kilo 5, utakuja ukifika saa 7, useme umebuy kama kilo 1. Utajua hapo nitaongeza kama kesho ama zikisha mapema. Hapo ndo utajua kesho leo nilikuwa nimechukua 5, kesho lazima niongezee 2. Ya sasa unaangalia venye tu ile process venye inaenda tu.
Upande wako ulianza na kama kilo ngapi?
Kwa upande wangu, kwa sababu hapo capital ilikuwa, hapa ndo nilianza. Kwa sababu capital ilikuwa, nilianza na kilo 40.
Kilo 40.
Yeah.
Siku ya kwanza kabisa ulianza na kilo 40 na zikaisha zote.
Yeah, first day. Na zikaisha.
Ulijisikiaje ile siku sasa ndio siku ya kwanza ndio umefungua, alafu Mungu pia naye amepeana blessings zake, amekubariki, biashara imeenda vizuri, ndio umemaliza.
Sasa pale ndo hapo nilikuwa nakwambia riziki Mungu ndiye anapanga, amepanga tayari. Pale sasa baada ya kuchoma zile kilo 40 na zikaisha, nilijua pale hapa hiyo capital iko. Na baada sasa nikaamua aje tu penye zimeisha mapema, aje nianze kuongeza. Sasa hapo nikaenda nikiongeza nikaongeza nikaongeza. Sasa zikafika kama kilo 80 hivi.
Katika hiyo kilo 40, hiyo siku uliuza, baada ya kuuza ulipata kama faida ya pesa ngapi?
Aha. Kwa sababu nusu, tuseme kama kilo moja ya nyama inakuanga 560. 560 uta multiply na hiyo 70, hiyo 40. Yeah. Sasa hiyo inakuanga hivi.
Na zikaisha.
Zikaisha.
Ni wakati mwingine wewe unafurahi sana kama hiyo biashara ikiwa imeenda vizuri namna hiyo. Na kesho yake ukaamua kuongeza kama kilo ngapi?
Sasa kesho yake baada ya kuanza na hiyo kilo 40, kesho yake niliongeza kilo zingine 10. Ikafika 50.
Kutoka siku ya kwanza kilo 40, siku ya pili kilo 50.
Kilo 50, yeah.
Hiyo siku pia biashara ikawa vizuri.
Sasa kutoka hiyo siku ilikuja kuangusha tu na hii mambo ya corona. Sasa ikaanza ikawa imeshuka kidogo.
So
Lakini baada ya kushuka tu bado naona inaendelea. Imeanza kupanda tena.
acha kidogo nikuregeshe kidogo nyuma kabla ndo sasa umesema kwamba hustle yangu nataka kuifanya ni ya nyama choma. Obviously kulikuwa na zile ideas zenye ulikuwa ukiwa nazo za biashara tofauti tofauti.
Yeah.
Katika zile ideas zenye ulikuwa nazo, ulikuwa na kama idea kama ngapi na zilikuwa gani na gani?
Ndio nianze hii kazi ya kuchoma.
Ya like ile umeamua sasa mimi nataka kufungua biashara.
Sasa
So kuna zile ideas zenye umekuja nazo.
yeah.
Ufungue biashara aina gani nini?
Kwanza kitu cha kwanza lazima unaangalia nitafungua kazi gani. Hiyo ni kitu ya kwanza. Cha pili unaangalia ni wapi nafungua, ni place gani. La tatu, capital yako ya wapi iko aje. Yeah. Sasa ukipata ile capital, ukipata ile place, unapata ile capital, sasa na hapo ndo utajua nitaanza kazi gani.
So unajua tumeangalia tumeona ni kwamba ni moja ya biashara ambazo zinafanyika sana katika huu mtaa na ni biashara nzuri kwa sababu tunaona baadhi ya vijana pia wanajituma ambao ni kitu kizuri.
I don't know. Yeah.
Lakini kwa nini mtu asiende kununua nyama kwa mtu mwingine aje kwako?
Okay. Ile muhimu unaipenda venye how you serve your customer, yani kitu ya kwanza. Customer wako akija apate hii nyama, for example venye nimechoma. For example, maybe pale kando alienda apate nyama ni baridi. Hapa akija anajua obvious nyama ni soft, ni moto. Maybe pale alienda akapata nyama ni mbichi, ni baridi. Sasa unaona mambo kama haya. Anasema acha akili yangu nirudishe wapi? Pale pale. Pale akija apate hii nyama ni nzuri, lazima aende akuje na mtu mwingine. Na huyo anaenda anachukua mtu mwingine. Lakini wakati unatengeneza nyama ambapo umetengeneza ngumu ambayo si soft, alafu unaweka customer ni baridi. Sasa hapa hatarudi, obvious hatarudi. Lakini time yenye anatengeneza ni soft vizuri, akikula anasikia yes. Unajua pia venye inakuwa soft, utamu wake inaendelea na kuwa. Yeah.
Yes, hizo zilikuwa baadhi ya story ambazo tulikuwa tunazungumzia, lakini tayari msosi nyama ndo hizi zimewekwa. So kama wewe unanitizama, nafasi yako pia kusongea runinga yako, uchukue kipisi chako ukae na ukule. Lakini mimi acha kidogo tuende mapumziko mafupi, pia mimi kidogo nionjeonje, maana naona mate kidogo yananipeleka mbio hivi, kwa sababu kitu ambacho kiko hapa kiko vizuri, na mimi sasa itabidi nionje bana. At least tukiongea pia mimi niendelee kula, lakini nikijitoa katika mapumziko mafupi nikienjoy hii nyama yenye iko hapa, nataka tuendelee kuongea katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @BossTV. Kiupande wangu napatikana @KakaIssa, unaweza kunitafuta mahali popote ukasema nami chochote, ukihisi kwamba pia story yake inakujenga kwa njia moja ama nyingine. Pia itakuwa vizuri ukitumana comment yako, ukisimpatia hongera. Lakini pia bado una swali ama una dukuduku lolote unataka kulifahamu, nafasi pia nakupatia hiyo, unaweza ukaniuliza chochote, mimi moja kwa moja nitakuwa nalipeleka kwake, atakuwa anaenda kukuelezea. So acha tuende mapumziko mafupi, lakini tukiregea story bado ni nyingi, nyama bado ni nyingi, baharia mpambanaji bado ni enjoy kula nyama. Kamera person wangu itabidi ukae kidogo endelee kula kukaa hapo, lakini sisi tukienjoy, endelea kutufuatilizia katika kwenye mitandao ya kijamii, endelea kutizama Boss TV.